Future Simple Tense Swahili questions. Hello, today we are going to have 30 questions using the future simple tense and how one can answer them. We will also be showing how to answer questions as asked in future simple tense. Karibuni sana. 1. We have kesho utawahi kuamka? Kesho utawahi kuamka? Will you wake up early tomorrow? Will you wake up early tomorrow? Kesho is tomorrow. Utawahi kuamka? Will you wake up early? Ndiyo, nitawahi kuamka. Yes, I will wake up early. Ndiyo, yes. Nitawahi kuamka. I will wake up early. Hapana, sitawahi kuamka or nitachelewa kuamka. Hapana, sitawahi kuamka or hapana, nitachelewa kuamka. No, I will not wake up early. No, I will wake up late. Hapana, no. Sitawahi kuamka. I will not wake up early. Nitachelewa kuamka. I will wake up late. Number 2. Utalala vizuri? Will you sleep well? Utalala vizuri? Will you sleep well? Ndiyo, nitalala vizuri. Yes, I will sleep well. Ndiyo, nitalala vizuri. I will sleep well. Ndiyo, yes. Nitalala, I will sleep vizuri, well. Hapana, sitalala vizuri. Or you can say hapana, nitalala vibaya. Hapana, sitalala vizuri. No, I will not sleep well. Hapana, nitalala vibaya. No, I will sleep badly. Number 3. Utapata kifungua kinywa leo? Utapata kifungua kinywa leo? Will you have breakfast today? Will you have breakfast today? Nitapata kifungua kinywa asubuhi. Nitapata kifungua kinywa asubuhi. I will have breakfast in the morning. I will have breakfast in the morning. Sitapata kifungua kinywa asubuhi. Sitapata kifungua kinywa asubuhi. I will not have breakfast in the morning. Nitapata, I will have kifungua kinywa breakfast asubuhi in the morning. Sitapata, I will not have kifungua kinywa breakfast asubuhi in the morning. 4. Utafurahia mlo wako? Will you enjoy your meal? Utafurahia mlo wako? Will you enjoy your meal? Utafurahia, will you enjoy mlo wako, your meal. Ndiyo, nitafurahia mlo wangu. Yes, I will enjoy my meal. Ndiyo, yes. Nitafurahia mlo wangu. I will enjoy my meal. Hapana, sitafurahia mlo wangu. Hapana, no, sitafurahia mlo wangu. I will not enjoy my meal. Mlo is meal. Number 5. Utapiga mswaki asubuhi? Utapiga mswaki asubuhi or utasafisha meno yako asubuhi? Utasafisha meno yako asubuhi? Both of these questions have one meaning in English, which is, will you brush your teeth in the morning? Will you brush your teeth in the morning? Ndiyo, nitapiga mswaki. Or you can say, ndiyo, nitasafisha meno yangu asubuhi. Meaning, yes, I will brush my teeth in the morning. Hapana, sitapiga mswaki. Hapana, sitapiga mswaki. But you can also say, hapana, sitasafisha meno yangu asubuhi. Sitasafisha meno yangu asubuhi. Sitapiga mswaki asubuhi. No, I will not brush my teeth in the morning.
This is the translation for both questions above here. Hapana, sitapiga mswaki au sitasafisha meno yangu asubuhi. No, I'll not brush my teeth in the morning. 6. Utakutana na rafiki zako kesho? Utakutana na rafiki zako kesho? Will you meet your friends tomorrow? Will you meet your friends tomorrow? Utakutana, will you meet, rafiki zako, your friends, kesho is tomorrow. Ndiyo, nitakutana nao. Yes, I will meet them. Ndiyo, yes, nitakutana nao. I will meet them. Hapana, kesho sitakutana na rafiki zangu. Hapana, kesho sitakutana na rafiki zangu. No, tomorrow I will not meet my friends. No, tomorrow I will not meet my friends. 7. Je, utawapigia simu wazazi wako hivi karibuni? Je, utawapigia simu wazazi wako hivi karibuni? Will you call your parents in the near future? Will you call your parents in the near future? Ndiyo, nitawapigia simu kesho kutwa. Ndiyo, nitawapigia simu kesho kutwa. Yes, I will call them the day after tomorrow. Kesho kutwa is the day after tomorrow. Hapana, sitawapigia simu. Hapana, sitawapigia simu. No, I will not call them. No, I will not call them. Hapana is no. Sitawapigia simu. I will not call them. 8. Kesho jioni utakwenda kutembea? Kesho jioni utakwenda kutembea? Will you go for a walk tomorrow evening? Will you go for a walk tomorrow evening? Kesho jioni is tomorrow evening. Ndiyo, nitatembea kwa dakika 20. Ndiyo, nitatembea kwa dakika 20. Yes, I will walk for 20 minutes. Yes, I will walk for 20 minutes. Nitatembea, I will walk, kwa dakika 20, for 20 minutes. Hapana, sitatembea, nitakuwa nasikia uvivu. Hapana, sitatembea, nitakuwa nasikia uvivu means no, I will not walk, I will be feeling lazy. Hapana, no, sitatembea, I will not walk, nitakuwa nasikia uvivu, I will be feeling lazy. 9. Utapaka poda usoni kwako? Will you put or will you apply powder on your face? Utapaka poda usoni kwako? Will you put or will you apply powder on your face? Ndiyo, nitapaka kidogo tu. Ndiyo, nitapaka kidogo tu. Yes, I will put, or you can say I will apply just a little bit. Kidogo tu, just a little bit. Hapana, sitapaka poda usoni kwangu. Hapana, sitapaka poda usoni kwangu means no, I will not put or I will not apply powder on my face. 10. Utajua kwamba mimi ni Mtanzania? Or you can ask, utajua kama mimi ni Mtanzania? Utajua kama mimi ni Mtanzania? Will you know that I am Tanzanian? Will you know that I am Tanzanian? Ndiyo, nitajua wewe ni Mtanzania. Ndiyo, nitajua wewe ni Mtanzania. But you can also say, ndiyo, nitajua kwamba wewe ni Mtanzania. And this question or this sentence means yes, I will know that you are Tanzanian. Or you can just say, yes, I will know you are Tanzanian. Hapana, sitajua kama wewe ni Mtanzania. Hapana, sitajua kama wewe ni Mtanzania. No, I will not know that you are Tanzanian. Or you can just say, no, I will not know you are Tanzanian. 11.
Utapanda basi asubuhi kuja hapa? Utapanda basi asubuhi kuja hapa? Will you take a bus in the morning to come here? Will you take a bus in the morning to come here? Ndiyo, nitapanda basi kuja hapa asubuhi. Ndiyo, nitapanda basi kuja hapa asubuhi means yes, I will take a bus to come here in the morning. Hapana, sitapanda basi. Nitakuja kwa treni. Hapana, sitapanda basi. Nitakuja kwa treni. The letter K is missing from the word nitakuja. Nitakuja kwa treni. No, I will not take a bus. I will come by train. 12. Utakwenda shuleni? Will you go to school? Ndiyo, nitakwenda shuleni kumchukua mtoto wangu. Ndiyo, nitakwenda shuleni kumchukua mtoto wangu means yes, I will go to school to pick my daughter. And the other one is saying hapana, sitakwenda shuleni, nitakwenda hospitali. Hapana, sitakwenda shuleni, nitakwenda hospitali means no, I will not go to school. I will go to the hospital. Number 13. Utachota maji kutoka kisimani? Will you fetch water from the well? Utachota maji kutoka kisimani? Will you fetch water from the well? Kisimani is from the well. Ndiyo, nitachota maji kutoka kisimani. Ndiyo, nitachota maji kutoka kisimani. Means yes, I will fetch water from the well. I'll fetch water from the well. Then we have another sentence here. Hapana, sitachota maji kutoka kisimani, nitapata kutoka kwenye bomba. Hapana, sitachota maji kutoka kisimani, nitapata kutoka kwenye bomba. No, I will not fetch water from the well. I will get it from the tap. 14. Utasoma chuo kikuu? Utafika chuo kikuu? Or you can ask, utakwenda chuo kikuu? Meaning will you go to university? Will you go to university? Ndiyo, nitafika. Nitasoma, nitakwenda chuo kikuu. Ndiyo, nitafika. Nitasoma, nitakwenda chuo kikuu. Yes, I will go to university. That is the translation. Hapana, sitafika chuo kikuu. Or hapana, sitasoma chuo kikuu. Or hapana, sitakwenda chuo kikuu. Meaning, no, I will not go to university. No, I will not go to university. Number 15. Utafaulu vizuri? Will you get good grades? Will you get good grades? Ndiyo, nitafaulu vizuri, nitapata alama nzuri. Yes, I will pass well, will be and will get good grades. Hapana, sitafaulu vizuri. Or hapana, sitapata alama nzuri. Meaning no, I will not do well. Or no, I will not get good grades. Number 16. Utafurahia utoto wako? Will you enjoy your childhood? Utafurahia utoto wako? Will you enjoy your childhood? Ndiyo, nitafurahia utoto wangu. Kumbukumbu nzuri. Ndiyo, yes, nitafurahia utoto wangu. I will enjoy my childhood. Kumbukumbu nzuri. Good memories. Hapana, sitafurahia utoto wangu. Hapana, sitafurahia utoto wangu. No, I will not enjoy my childhood. No, I will not enjoy my childhood. Number 17. Utakuwa na marafiki wengi ukiwa mkubwa? Will you have many friends when you grow up? Ndiyo, nitakuwa na marafiki wengi. Ndiyo, nitakuwa na marafiki wengi. Yes, I will have many friends. Hapana, sitakuwa na marafiki wengi. Or you can say hapana, nitakuwa na marafiki wachache, meaning no, I will not have many friends.
Or I will have few friends. 18. Utaweka akiba ya fedha ya kutosha mwaka huu? Utaweka akiba ya fedha ya kutosha mwaka huu? Will you save enough money this year? Will you save enough money this year? Ndiyo, nitaweka akiba ya kutosha. Ndiyo, nitaweka akiba ya kutosha, meaning yes, I will save enough money. Hapana, sitaweka akiba ya chochote. No, I will not save anything. No, I will not save anything. 19. Utapaka hina wakati wa sherehe za harusi? Will you apply henna during wedding ceremony? Utapaka hina wakati wa sherehe za harusi? Ndiyo, nitapaka. Huo ni utamaduni wetu wa Swahili. Ndiyo, nitapaka. Huo ni utamaduni wetu wa Swahili. Yes, I will apply. That is our culture, Swahili people. Hapana, sitapaka hina. No, I will not apply. 20. Utatoboa pua yako? Will you pierce your nose? Utatoboa pua yako? Will you pierce your nose? Ndiyo, nitatoboa pua yangu. Yes, I will pierce my nose. Ndiyo, nitatoboa pua yangu. Yes, I will pierce my nose. Hapana, sitatoboa pua yangu. Hapana, sitatoboa pua yangu means no, I will not pierce my nose. 21. Utasoma magazeti wiki hii au juma hili? Will you read newspapers this week? Ndiyo, nitasoma magazeti ya kila siku ya siku na gazeti moja la wiki. Ndiyo, nitasoma magazeti ya siku na gazeti moja la wiki. Yes, I will read daily newspapers and one weekly newspaper. Hapana, sitasoma gazeti hata moja. No, I will not read even one news. Utafanya mazoezi mwezi mzima? Will you exercise the whole month? Utafanya mazoezi mwezi mzima? Will you exercise for the whole month? Ndiyo, nitafanya mazoezi mwezi mzima. Yes, I will exercise the whole month. Ndiyo, nitafanya mazoezi mwezi mzima. Yes, I will exercise the whole month. Hapana, sitafanya mazoezi. Nitafanya mazoezi mwezi ujao. No, I will not exercise. I'll exercise next month. Number 23. Utaangalia televisheni kesho usiku? Will you watch television tomorrow night? Ndiyo, nitaangalia televisheni mpaka nitalala. Ndiyo, nitaangalia televisheni mpaka nitalala. Yes, I will watch television until I fell asleep. Hapana, sitaangalia televisheni. Nitakuwa na usingizi. No, I will not watch television. I will be sleepy. Number 24. Utavaa wigi ukiwa chuo? Will you wear a wig at the college? Utavaa wigi ukiwa chuo? Will you wear a wig at the college? Ndiyo, nitavaa mawigi ya rangi tofauti tofauti. Ndiyo, nitavaa mawigi ya rangi tofauti tofauti. Yes, I will wear different colors of wigs. Hapana, sitavaa wigi, nitavaa kofia. No, I will not wear a wig. I will wear a hat. Number 25. Utapika chakula cha mchana kesho? Will you cook lunch tomorrow? Chakula cha mchana is lunch, kesho is tomorrow. Ndiyo, nitapika chakula cha mchana. Yes, I will cook lunch. Hapana, sitapika chakula cha mchana leo, nitapika kesho. Hapana, sitapika chakula cha mchana leo, nitapika kesho. No, I will not cook lunch today.
I will cook lunch tomorrow. 26. Utaandika maswali haya? Will you write these questions? Utaandika maswali haya? Will you write these questions? Ndiyo, nitaandika maswali haya. Ndiyo, nitaandika maswali haya. Yes, I will write these questions. Ndiyo, yes. Nitaandika, I will write maswali haya, these questions. Hapana, sitaandika maswali haya. Sijui atakayeyaandika. Hapana, sitaandika maswali haya. Sijui atakayeandika. No, I will not write these questions. I don't know who will write them. 27. Yeye atakuwa nani? Who will he be? Yeye atakuwa askofu. He will be the bishop. Wao watakuwa nani? Or wao watakuwa akina nani? Who would they be? Wao watakuwa vinyozi. Wao watakuwa vinyozi. They will be barbers. Hii itakuwa nini? What would this be? Hii itakuwa nini? What would this be? Hii itakuwa birika. This will be a kettle. Hizi zitakuwa nini? What will these be? Hizi zitakuwa nini? What will this be? Hizi zitakuwa ndizi mbichi. Hizi zitakuwa ndizi mbichi. These will be unripe bananas. These will be unripe bananas. Hizo zitakuwa nini? What will that be? Hizo zitakuwa nini? What will that be? Hizo zitakuwa sindano. Hizo zitakuwa sindano. Those will be needles. Those will be needles. 28. Atatumia simu yako? Will she or he use your phone? Atatumia simu yako? Will she or he use your phone? Ndiyo, atatumia simu. Yes, she or he will use my phone. Hapana, hatatumia simu yangu. No, he or she will not use my phone. Je, utaweza kuoka mikate? Will you be able to bake bread? Je, utaweza kuoka mikate? Will you be able to bake bread? Ndiyo, nitaweza kuoka mikate. Yes, I will be able to bake bread. Hapana, sitaoka mikate, nitapika vitumbua. Hapana, sitaoka mikate, nitapika vitumbua. No, I will not bake bread. I will cook vitumbua. 29. Utapenda kusafiri? Will you like traveling? Utapenda kusafiri? Will you like traveling? Ndiyo, nitapenda kusafiri. Yes, I will like traveling. Ndiyo, nitapenda kusafiri. Yes, I will like traveling. Hapana, sitapenda kusafiri na sitawahi kusafiri. No, I will not like traveling and I will never travel. Utakuwa na furaha? Will you be happy? Ndiyo, nitakuwa na furaha. Yes, I will be happy. Hapana, sitakuwa na furaha hata kidogo. Hapana, sitakuwa na furaha hata kidogo. No, I will not be happy at all. 30. Utakuwa na ndugu yeyote? Will you have any siblings? Utakuwa na ndugu yoyote? Will you have any siblings? Ndiyo, nitakuwa na ndugu. Yes, I will have siblings. Ndiyo, nitakuwa na ndugu. I will have siblings. Hapana, sitakuwa na ndugu hata mmoja. Hapana, sitakuwa na ndugu hata mmoja. No, I will not have even one sibling. Utaongea Kiswahili? Will you speak Swahili? Ndiyo, nitaongea Kiswahili fasaha. Yes, I will speak fluent Swahili. Hapana, sitaongea Kiswahili. No, I will not speak Swahili. And that is the end of today's session. Please don't miss other coming videos on this channel. Goodbye.